Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mheshimiwa Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Alhaji Dr. Zubeir bin Ali, Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa mzee wetu Alhaji Swaleh Kaabi, Mufti wa Zanzibar, na waheshimiwa mamufti wote mlioko hapa, Mheshimiwa Alhaji Dr. Bilali, Makamu wa Rais mstaafu ambaye pia tuko naye hapa, Mheshimiwa Alhaji Abdurrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Alhaji Sharif, mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation, wakuu wa taasisi mbalimbali za Kiislamu mlioko hapa, mashehe wote mkiongozwa na shehe mwenyeji Sheikh Alahad wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambao mmeleta washiriki wetu hapa, mama yetu Hajat Shamim Khan, mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu Tanzania, Alhaji Kishki, mkurugenzi wa uendeshaji wa Al-Hikma Foundation, majaji wetu, vijana wetu washiriki, Waislamu ambao pia mmeweza kuungana nasi leo. Na mimi nimeona hapa nikiri kwamba leo wakina mama mmeongezeka sana. Hongera, jipigeni makofi. Mheshimiwa Rais, jukumu langu nilopewa hapa ni kutoa salamu. Mimi nimepewa salamu na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma kuleta salamu zake kwenu. Pokeeni salamu zenu Waislamu wote mlioko hapa. Ndugu Waislamu, maelezo muhimu ya siku ya leo anayo mgeni rasmi. Jukumu langu la pili ni kumkaribisha yeye, lakini kabla sijamkaribisha, na mimi niwapongeze sana washiriki kutoka nchi mbalimbali ambao mmekuja nchini kwetu Tanzania. Tanzania ni nchi salama kama ambavyo mnaona umma huwa wa Tanzania walioko kwenye viwanja viwili, hiki hapa na kingine kiko pembeni, ni kwa ishara kwamba Tanzania ni nchi salama. Ndugu Waislamu, tunatambua kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu kwa Waislamu wote. Nitumie nafasi hii kuwatakia Ramadhani njema na mfungo mwema. Asante sana.